You already know, mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Nimekuletea story inayomhusu rapper Rapcha kutoka Bongo Record, lakini pia rapper Dizasta ambaye yeye amekuwa ni rapper kwa muda mrefu sana na ni mmoja kati ya marappers ambao watu wengi sana wamekuwa wakimkubali kutokana na uandishi wake, lakini pia tafsida ambazo anaziweka kwenye nyimbo zake. Sasa kama unakumbuka vizuri, Rapcha aliweza kutoa diss track ambayo iliwahusisha watu kadhaa humo ndani ikiwemo Babtale, lakini pia ikiwemo Dizasta, Young Lunya, umeona eh? Sasa mimi nimekaa hapa kwa Dizasta ambapo Rapcha alimdiss Dizasta kwa kulike tweet ya Young Lunya baada ya Young Lunya kuchukua tuzo ya rapper bora kwa mwaka 2022. Sasa baada ya Young Lunya kuchukua ile tuzo aliweza kuweka tweet na kusema yeye ndo rapper ambaye ni mkali na bora all the time, lakini aliweza pia kama kudiss watu ambao walikuwa kwenye kipengele ama kinyang'anyiro kimoja, mtu kama Dizasta. Ile tweet ilionekana kama vile anawasema wale watu ambao walikuwa wanashindania pia tuzo hiyo, mtu kama vile Rapcha. Sasa baada ya kuposti hivyo, Dizasta Vina aliweza kui like hiyo tweet, lakini pia usisahau kwamba Dizasta na Rapcha walikuwa hawana ugomvi wowote na walikuwa ni watu ambao kama brother na mdogo wake. Lakini baada ya hiyo tweet inaonekana Rapcha kama alichukizwa na hicho kitendo cha Dizasta kuweza kulike hiyo tweet. Sasa baadaye alikuja kuachia ngoma ambayo ilikuwa ni diss track ambayo inafahamika kwa jina la Story Nyingine. Hii ni nyimbo ambayo aliwachana Young Lunya, lakini pia aliweza kuingiza mstari wa Dizasta kwa kusema kwamba ungekuwa ni real ama ungekuwa ni mshikaji wangu usinge like tweet ambayo inanihusu ama inanidiss mimi, umeona eh? Ambayo sasa aliandika Young Lunya. Ile mistari naweza nikakusomea kidogo ambapo Rapcha aliweza kupita kwenye ile mistari. Alisema kwamba kama kuna love hauwezi tia like kwenye tweet inayonidiss Rasta. Nilizani tuko peace mpaka siku kwenye tweet inayonidiss mimi nikakuta like ya Dizasta. Umeona eh? Hii ni line ambayo inapatikana kwenye hii nyimbo ya Story Nyingine ya Rapcha ikiwa inamhusu Dizasta, kwamba hapa Dizasta alionekana kama snitch, amelike kitu ambacho kimemdiss Rapcha kama mshikaji wake. Umeona eh? Sasa as tunajua Rapcha ni mtu ambaye yupo kwenye game ya hip hop sasa hivi ni kama ana miaka 3, hana muda mrefu sana, lakini Young Lunya the same, hana muda mrefu, lakini ukimzungumzia Dizasta ni mtu ambaye anafanya rap kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo palikuwa hamna haja ya kumweka kwenye diss track kama hii hapa, kwa sababu unafahamu ni mtu ambaye kwanza hatakagi ushindani na mtu yoyote, anafanya mziki wake peke yake, yuko solo, lakini pia apendagi ushindani wa namna yoyote. Sasa tunafahamu Dizasta hawezi pia kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu sio mtu wa kuongea kwenye mitandao ya kijamii wala sio mtu wa kufanya fanya interview, lakini amemjibu pia kupitia ngoma ambayo imetoka masaa machache yaliyopita. Sasa ndakutajia ama ndakusomea hii mistari ambayo ameiandika Dizasta Vina kumshauri Rapcha kwamba aachane na hizi mambo za kumdiss kwa sababu still ni mtoto mdogo, alafu alikuwa hana haja ya kuweza kumuongelea kwenye nyimbo kwa sababu yeye ni brother na asingeweza kumgandamiza kwa namna yoyote mdogo wake. Sasa nakwenda kukusomea mistari ambayo imeandikwa kwenye hii nyimbo, japokuwa mistari ni mingi sana inayomhusu Rapcha, lakini mimi nimekuchagulia baadhi ya mistari. Nadhani pia utapata nafasi ya kuweza kuisikiliza hiyo nyimbo kupitia YouTube, utaelewa zaidi. Mstari wa kwanza unasema, game gumu P hajakwambia nini? Kwamba game jela sio daycare. Baada ya kuanza kulalamika kwenye kila pini, chagua cha kufanya au chagua kuweka mpira chini. Akiwa na maana kwamba game ni gumu, P-Funk kama mtu ambaye anamshikilia kwenye record label ya Bongo Record hajakwambia nini? Kwamba game ni jela sio daycare. Baada ya kulalamika kwenye kila nyimbo, akimaanisha kwamba Rapcha zile nyimbo zake ambazo anaandikaga story ni kama analalamika. Anamwambia baada ya kulalamika kwenye kila pini, chagua cha kufanya au uweke mpira chini. Yani ajitafute ama aweke mpira chini kwamba game imemshinda. Huu ni moja kati ya mstari. Wa pili ambao nimeuona pia amesema kwamba naweza nika login nika like like kisha nika reply, lengo ku hype hype kwenye Twitter. Uliza vizuri watu wanaonifahamu kwa vina. Uliza vizuri watu wanaonifahamu kwa kina. Nikiamua kubato mtu huaga namtaja jina. Umeona eh? Huu ni mstari ambao pia amemjibu Rapcha kwamba aulize watu ambao wanamfahamu vizuri Vina. Yeye akiamua kumbato mtu huaga anamtaja jina, wala hamuogopi kama alivyofanya kwa Rapcha hapa kama mdogo wake. Umeona kwamba ile like, ile like ambayo alilike kwa Young Lunya, alilike kuhaipisha tu watu, lakini pia kulike kitu haina maana kwamba umekisupport. Mstari mwingine unasema kwamba this is not a diss, I'm just clarifying. Kama utataka beef basi kama mbwai iwe mbwai, let's go to the mission. Akiwa anampa pia warning Rapcha kwamba hii sio diss track kama yeye alivyoiandika kwenye ile nyimbo yake ambayo inaitwa Story Nyingine, bali hii aliyoiandika Dizasta ana clarify mambo tu yalivyokuwa. Sehemu nyingine ameandika kwamba sanaa ni ujuzi bro, sio vipuli na perfume wala access ya studio. Akiwa anamwambia sasa Rapcha kwamba sanaa ni ujuzi wala sio vipuli, sio kuvaa vizuri, sio kupata access ya studio. Na kama ana maswali mengi basi waulize masinia kama yeye. Mstari mwingine unasema kwamba hauwezi kuvunja ushikaji kwa like ya bahati mbaya. Ungenicheki tu ni kuombe radhi, ni vile tu ulitaka attention kwa watazamaji. Hapa akiwa na maana kwamba ile like aliyo like kwenye tweet ya Young Lunya ilikuwa ni like ya bahati mbaya, na yeye baadaye angemcheki kama brother wake kwamba brother, ume like kitu ambacho mimi nimepondwa ama wamenidis humo ndani, kwa nini? Yeye akaamua kwenda moja kwa moja kwenye nyimbo na kumsema Dizasta, lakini pia amemsema kwa kusema kwamba alikuwa afahamu kama mtu ambaye hakuwahi kumtegemea kama anaweza akasupport yeye kudidimizwa. Umeona? Sasa Dizasta amesema kwamba ile like ilikuwa ni like ya bahati mbaya, lakini anashangaa Rapcha ameichukulia serious na mpaka kwenda kumdiss kwenye mtandao kwamba like inaweza ikaharibu urafiki waliokuwa nao ama ushikaji waliokuwa nao na heshima waliojitengenezea kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ni nyimbo ambayo ameiachia Dizasta leo, inaitwa Best Friend, akiwa na maana kwamba yeye hana beef wala hataki beef na Rapcha kwa sababu ni mdogo wake. Alafu pia kama kuna kitu chochote ambacho ni kibaya ama kitu cha kurekebishana wangekichekiana private, kwa sababu palikuwa hamna haja ya kuwapa attention waandishi wa habari ama watazamaji kwa kuandika nyimbo na kumsema vibaya Dizasta Vina. Dizasta kaamua kujibu kupitia mfumo wa nyimbo, na nakushauri pia kama hujaitazama basi nenda kaisikilize vizuri na kuitazama pale YouTube, utafurahia kitu Dizasta alichokiandika. Ukiachana na kumsema Rapcha, nyimbo hii ina hadhi yake nzuri. Utaona uwezo mkubwa sana wa Dizasta wa kuendelea kuwa mwandishi bora, tunasema kwenye upande wa hip hop. Ukitoa kwamba amemsema Rapcha, ni nyimbo ambayo watu kwenye comment wameisifia sana kwa kusema kwamba jamani, kitu ni kimetokea serious, lakini amekiimba kama vile ni ameimba kitu ambacho alikuwa amekiandika mwenyewe binafsi kupitia sanaa. Mimi naitwa Lil CK. Hii ni beef ambayo inatengenezwa ama imetengenezwa ama Rapcha mwenyewe ameamua kuianzisha kupitia nyimbo yake ya ambayo aliitoa ambayo inafahamika kwa jina la Story Nyingine. Amelianzisha na Dizasta amelimaliza. Sasa hatujafahamu kama Rapcha anaweza akajibu tena kupitia nyimbo ama atamtafuta brother wake waongee na wamalizane na haya mambo. Still sasa hivi haifahamiki Dizasta ana hasira na Rapcha ama Rapcha ana hasira sana na Dizasta, ama zote ni sanaa kwenye upande tu wa kufurahisha jamii na watu ambao wanawatazama. Maswali pia nakuachia wewe, unahisi hawa watu wawili wana haki ya kugombana? Dizasta pamoja na Rapcha, unadhani nani bora zaidi ukiachana na mmoja yupo kwa muda mrefu kwenye sanaa, mwingine bado ana miaka kama mitatu minne. Unadhani nani yuko fresh zaidi kwenye upande wa kuandika? Kwa sababu hawa watu wote pia wanaandika nyimbo zao kwa mfumo wa story. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Sikiliza nyimbo ya Dizasta, sikiliza nyimbo ya Rapcha ili uweze kuelewa beef zaidi imeanzia wapi na linaenda wapi. Thank you for your time.